Na Jamii Maendeleo TV. Tumekuja kutembelea katika mji wa Europa. Ha? Sasa tumekutana na kijana ambaye mtanashati stylist. Sasa tulikuwa tunataka tusikie maneno mawili matatu kutoka kwake anachojua kuhusu mahusiano. Sasa kijana, leo hapa tuko pamoja na Jamii Maendeleo TV. Tulikuwa tunataka tukuulize maswali, tuambie ni kipi unachojua kuhusu mahusiano. Tuanza kwa mbele ya yote, utuambie wewe ni nani, unatokea wapi, ha? Kazi unayoifanya. Yo, vipi bro?
Fresh.
Jina lako nani?
American boy.
American Boy. Ah, yani jina ndo mtu, leo unasikia jina ndo mtu ndo wewe. Sasa kijana, tunataka kutuambia unafanya kazi gani?
Ya, mimi nafanya kazi yoyote.
Kazi yoyote unafanya. So unataka kutupatia mfano ya kazi ambayo unapenda sana kufanya zaidi.
Mimi napenda sana umodo.
Umodo. Sawa, shout out my brother. Sasa anasema anapenda sana umodo. Sasa tunataka atuambie anachojua kuhusu mahusiano. Sasa kijana, tulikuwa tunataka tuambie uko kwenye mahusiano au wewe mahusiano sio dili zako yani.
Ya, niko kwenye mahusiano.
Uko kwa mahusiano. Ah, fresh sana. Sasa tulikuwa tunataka tuambie unachojua kuhusu mahusiano. Wewe na mpenzi wako mnaishije? Mnafurahi, mnaenjoy au ni kama yale yale watu wasikia kwenye maredio ngo eti mwanamke kama una pesa mwanamke anakuwa sio wako? Ni wewe kwenye wanaosema hivyo unajisikiaje wewe?
Ya kawaida ya sasa jinsi dunia inavyoenda. Kawaida mwanamke bila hela hakuna kitu.
Yaani na yeye katika watu wanao support watu wanaosema ngo mwanamke mwanaume bila hela hawezi kuwa na mwanamke. Sasa kwa tukuulize kitu. Wewe kwa siku mwanamke wako unatumia pesa ngapi ili umfurahishe?
Ni siri ya mahusiano yangu brother.
Hiyo ni siri ya mahusiano yake. Anakataa kutuambia yani aliongopa yani, sawa. Tunaendelea. Okay, sasa tunataka utuambie ni madhara gani au ni consequence gani unaweza kukutana nazo kwenye mahusiano yako zisizokupendeza wewe. Kitu unaweza kuwashauri jamii wako wanatufuatilia sasa hivi kwenye Jamii Maendeleo TV ili wapate kusema hivi, hii TV inaendelea kutufundisha vitu. Ni tunaweza kuwashauri katika mahusiano ili watakao kwenda kujitayarisha kuingia katika mahusiano waseme vinaingia katika hii mahusiano, najua tatokea huku taingia huku.
Ya watu wanaoniangalia kwenye Jamii Maendeleo TV, nina konsei moja tu nataka kuambia kuhusu mapenzi. Mapenzi sio kitu cha kuvamia. Ukikuwa mapenzi unapaswa kuwa ready na kila kitu, na kama unataka ukuwe na mpenzi wako kabisa, kama anakupenda, toa hela ndugu yangu. Bila hela hakuna kitu. Ya, unaweza kuwa mzuri na unaweza kuwa na kila na unaweza kuwa mrefu nini, ila kama bila pesa brother, hautoboi.
Ya, nadhani umemsikia vizuri. Yaani kwambia bila pesa hautoboi. Yaani kwa wale watoto ambao wanataka kuingia katika mahusiano kupitia channel ya Jamii Maendeleo TV. Na washauri sana mtafute pesa ili mpate kukua kwenye mahusiano yenu mazuri. Sasa nilikuwa nataka hata uambie ni kitu gani kizuri ambacho unachokipata katika mapenzi yako.
Ya furaha na upendo pia, na pia muda,
Okay. Muda. Unasikia yani ukikuwa na pesa kuna furaha, kuna muda na kuna mapenzi pia. Yaani una enjoy, hakuna kujidoga. Yeah. Huyo ndo American Boy anatuambia hivyo. Sasa tuko tunataka tupatie story fupi tu kuhusiana na mpenzi wako, mnafanya muda gani, eh? Ni mahusiano yenu, mnaishije, anaishi wapi, anakaa wapi, yani ili kuonana ni vigumu au ndo aje tena? Au wewe kuonana kwako kwa sababu wewe unatokea American, yani ni kawaida tu yani.
but inatokeana na muda wake, yani na mimi muda wangu, kwa sababu nakuwa niko busy sana na makazi nini ya, but kuonana inatokeana na tunapangana, yani tunaweza tukaonana siku fulani
Yani ni kuongea yani.
ya
Yaani bila kama muongee sio vile tuonane kesho, yani mwana anapiga hata mwezi bila muonana. Kama hamjaongea.
da, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ya.
Sasa hivi ishaka kutokea ikakutokea ni inafanya hata wiki, unapiga wiki bila mjaonana.
Siwezi nikavumilia mwenyewe kwanza,
Unasikia mapenzi hayo bana. Mapenzi hayo eh? Hauwezi kuvumilia kwa ajili kwa sababu
kwa sababu ni mtu ambaye ananitoa stress, yani ananifanya niwe na furaha.
yaani bila yeye niseme yani hauwezi kuwa na furaha. Yaani jinsi kwa tunaongea mimi sikupi furaha yani. Okay, so guys, nadhani mmemsikia huyu ni American Boy kutokea Europe niwaambia, lakini hapa toka katika mji wa Burundi ili kwa tumekupitia ili muendelee kufuatilia katika Jamii Maendeleo TV. So guys, naomba wale mnaendelea kutufuatilia katika Jamii Maendeleo TV muendelee kusubscribe channel yetu. Tena tu kwenye YouTube unaandika Jamii Maendeleo TV mtatupata pale, msubscribe, mshare video zetu Ili muendelee kupata mambo mazuri tunaendelea kuposti kila siku. So big up sana, leo mko pamoja na Gibson kutokea hapa Burundi nyene. Sasa niko pamoja na American Boy, mmemsikia.
Burundi
Wale wote mnaendelea kumfuatilia sasa, kutufuatilia, muendelee kusubscribe na kushare video zetu na kulike, bila msisahau kucomment, tutapitia maoni yenu pale katika comment. So welcome kwenye video, mshare video hizo. Asante sana.